KASACO TV, we make it happen.
Hello, mambo vipi? Naitwa Elali aka Bro Snitch wa Kishua. Leo tena ni siku nyingine tumekutana kwenye kipindi chako pendwa cha Zilizobamba, ambako leo tumeamua kumwalika dada yetu Rose Muny. Ni moja kati ya madada ambao ni wapya kwa mazingira ya hapa nyumbani, lakini tushawahi kufanya naye moja kati ya exclusive ambazo zilimuelezea kwa undani kutokea Kinshasa na mpaka hapa, lakini kuna mengi alifanya hapa nyuma ambayo yalitufanya tumuite leo kwenye kipindi chetu cha Zilizobamba. Na kama ilivyo ada kwenye kipindi cha Zilizobamba tunakuwa na mtu ambaye anakuwa anawakilisha wiki, na kama alivyo hapa na nishawaeleza mambo mengi sana kutokana na kile ambacho tunafanya. Ngoja nianze kwa na story kidogo, alafu nitakuja kuwaleta kwa vile vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye kipindi chetu cha Zilizobamba. Biko ASR.
Iko bien.
Uko sawa?
Ndio.
Swahili ya hapa inakusumbua ye kwanza venye unaona?
Ndio nanisumbua parce que si donc na comprendre mais sielewi.
Uelewi.
Mais niko najikaza.
Unajikaza.
Ndio.
Mtu gani ambaye ushakutana naye kidogo yani yeye haelewi hivi tunasema hapa yani?
Ya Kiswahili niko sema.
Yani Kiswahili ambayo tunasema hapa yeye haielewi, ni mtu gani ambaye ushakutana naye afu ile ikakufanya uchoke, yani usikie kama ananisumbua sana?
Au fait, ba mingi biko nani comprendre vile. Ah, biko nanichokesha. Au contraire, mimi ndio niko nachokesha sana, niko na lomba ba signification ya mamo.
Ndiyo. Haina shida. Ni vile sasa tumekuona umefanya mambo mengi, ushafanya vitu vingi hapa kwetu, mamiziki iko mingi. Hivi bosi alisema mpaka kila wiki tunakuwa tunaona kunatoka kama sio video inakuwa ni audio na vitu kama hivyo.
Ni kazi ndio tukwamo.
Ni kazi. Kwa hiyo ulifuata huku kazi.
Ndio.
Naona kazi.
Sikukia cheza.
Hakukia cheza. Naona kazi. Kila wiki tunaona lazima muachie video.
Ndio.
Aha, na watu walijiuliza sana kuhusiana na ile audio yenu ya Lala Salama. Wewe ulikuwa unaelewa nini kutokana na ile audio?
Ile ilikuwa tulikuwa masikitiko, ndio vile sijikoroge.
Yes, iko sawa.
Ah, tulikuwa masikitiko kuona ndugu yetu alituacha. Tuliona donc sijui Kiswahili ndasema mais ilikuwa sous forme ya kumrendre hommage.
Aha.
Ndio.
Amble kama kumuaga.
Ndio.
Aha. Vitu vya vile. Na sasa tulikutana tena na ingine maaudio ambayo Frere anasema iko mzima, au kukutana nayo hii maaudio.
En fait, mie siazisikia kwa sana, niko naona tu watu ma commentaire ba vile, mais yenye mimi najua ni ke ndugu yetu haiko na shie, vile vingine mi sijui.
Ndio. Uelewe.
Ndio.
Ana mwi audio wewe walikwambia tu uende uimbe hivi, lakini hauko sire kama ni kweli na hivi venye unaimba.
En fait, balitupashi donc balituambia shi wote ke njo gisi anatoweka, bakatuonyesha na foto kwenye mtu iko donc
Mserkeye.
hakuna gisi utezi kamata tena vitu aye bakisha kuonyesha vile.
Ndio. Wewe haukuwa nasema kwamba ngoja nifuatilie kwanza nijue ni kweli ama
Utezi fatilia, mais ukishafatilia limwa mara pili jibu inakuya ile ile tu. Bon, utaachilia kile.
Niliona makomantere mingi nasema ile serikali ambayo baliweka kufoto pale ni serikali ya baba yake, sio yake.
Ben, de ma part, je sais pas, c'est dur.
Wewe hukuelewa. Okay, vizuri sana. Asante wewe kwa wewe ambaye unatuendelea kutufuatilia kupitia kipindi cha Zilizobamba, na tuko naye Rose Muny, lakini Kiswahili utakielewa kwa sababu anasema mambo kama hivyo, lakini nitakuwa najitahidi kukuelewesha wewe ambaye kidogo Kiswahili cha Kifaransa au kielewi, lakini nikupeleke kwenye zile ngoma ambazo tunakuwa nazo wiki hii, ambako nina ngoma 10 leo ambazo zimebamba sana wiki hii hapa, ambako na hii taarifa ambayo tumeiongelea kwa undani hapa na Rose Muny pia na yenyewe imebamba wiki hii, ambako nikianza na ngoma ya 10 ni ngoma ya Osma Poch featuring Fireneo ambayo ni Haya Haya. Ngoma yao imeachiwa Aprili 13, 2024, mpaka muda huu ina like 14 na viewers ni 79. Na ngoma ya tisa ni ya Mr. T featuring Dogo Saro ambayo inaitwa Niambie.
Iliachiwa Aprili 14, 2024, mpaka muda huu ina like 75 na viewers ni 222. Na ngoma ya nane ni ngoma ya Degesta ambayo inaitwa Banakwaya, iliachiwa Aprili 14, 2024. Mpaka muda huu ina like 70 na viewers ni 458. Na ngoma ya saba ni ngoma ya Kendulo featuring Rich Latino ambayo ni inaitwa Masoka. Ngoma hii iliachiwa Aprili 10, 2024, mpaka muda huu hapa ina like 85 na viewers ni 676. Ngoma ya sita ni ya The Hip Hop Fire Hunters ambayo anatokea dada yetu Rose Muny, ambayo ni Lala Salama, iliachiwa Aprili 13, 2024, mpaka muda huu ina like 67 na viewers ni K1.5. Na nirudi kwake alafu nitakuja nikurudishe kwenye vitu vingine ambavyo vinaendelea hapa kwetu kutokana na hizi ngoma. Nimekuachia ngoma tano ambazo unatakiwa kukaa chonjo kuzisikiliza. Ni ngoma ambazo zimebamba sana kwa ukubwa. Turudie kwako Sere. Ushajua basanii ba hapa kwetu bafie hivi unajua bangapi tangia uanze zunguruka ma studio ya hapa kwetu na vitu kama hivyo?
En fait, siyabajua bote parce que depuis mimi naanzaenda kuma studio siyabatishaka hata ni mmoja. Mimi najua tu wenye, donc mimi najua tu à partir ya The Hip Hop Fantasy ni Queen Darling.
Queen Darling. Okay. Baada ya pale hakuyakuwa hata collaboration yoyote ambayo labda wewe uliitaka kupitia wengine basere ba hapa wako naimba?
Hapana.
Ala au yabasikiliza ndo maana uyataka, ama ni vile uyataka tu ushabasikiliza?
Donc siyabasikiliza comme il faut parce que mtu wenye ana attirer attention yako njo ule wenye unalomba collaboration.
Collaboration.
Ndio.
Kwa hiyo ulishabasikiliza lakini hakuna mwenye aisha attention yako.
Ndio.
Kwa jia nini labda ndio kwamba hapa kwetu hakuna wasanii ama vipi?
Ah, mi siseme ka kuna basanii kuko tena ni bangufu
Ndio. Kuko wasanii na wewe ulikia tirer attention yetu baada ya kuonekana unavijua. Hakuna mwenye alitire attention yako na unasema kuko wasanii wewe wanavijua.
andi banavijua, mais hatutaanza na collaboration et pourtant tungali natafuta kwanza kazi ya njo iende mbele. Collaboration nakiaka nyuma saa byako kwanza vishaenda mbele. Ndio.
Ma studio yenye ushatembelea ni studio gani unasema pale nilikutana na producteur mzuri?
En fait, nisha tembelea studio tu mbili, na ya kwanza sijui jina donc pembeni na tunazoea kwa Jijika.
DJ K. Wakati unafika humu walikwambia wale ba producteur wakubwa ama mko mnaenda tu vile wanakuambia twende huko, unaenda uyauliza haujui?
Na côté ba producer, en réalité sijui balisha niambia donc ba yulu, mais sijui donc majina zikuwa niko.
Zinakukimbia. Ana labda wakati wanakuambia wakukwambia labda uende hata batembelea hata kama hakuyakuwa projet yoyote
Donc, kutembelea siyapata njo wakati, mais tungali tutatembelea.
wakati. Ndio. Spedi Beat mwaba ba producteur wenye walikuambia ulisikia hii jina lakini
Yeah. Spedi Beat.
Spedi
Et je crois que oui.
Ushaisikia. Okay, vizuri sana. Na kwa ajili ya nini sasa wewe haumwambii bosi nataka nifanye na mama ba producer ambao banavuma sana hapa kwenu? Wewe mwambia bosi ushafanya ngoma nyingi sana lakini unafanya na producer wadogo. Wewe uioni vile na wewe ni msanii mkubwa.
Kuwa mkubwa haimaanishi ke unapaswa tu tumika na bakubwa.
Aha. Lakini hata kama upashi kutumika tu na wakubwa, lakini moya kati ya ngoma zinaweza fanya unatafuta kwanza hata umoya mkubwa na wewe. Batu bajue vile venye sisi tunasemaka wewe ni mkubwa, babijue maana utafanya na mtu mkubwa na wewe utaonyesha vitu vikubwa.
En fait, kutumika na mtu mkubwa haiko njo tu préoccupation yangu. Mais hapa ningali nouvelle, niko najenga jina, Na ba producer baniko tumika nabo ndio siku haiko minjo ndabanzisha.
Ndio.
Haiko minjo ndatuma banasikilikana. Mais nilipenda travailler abo na bale wenye wanajulikana nabo tutatumika nabo. Mais yako wakati.
Ndoto lakini iko ya kutumika na.
Ndio. Ndio.
Okay, ni bien. Na labda mtu anaweza sema The Hip Hop Fire Hunters tangia ufike sasa, ni kia wapi kenye kilikufurahisha? Ni baada ya kufika ninavyoishi nao kitu fulani kilinifurahisha sana.
En fait, si Hip Hop Fire Hunters donc ni kundi yenye inanifurahisha tu parce que ina jiokipe na mia bien. Nikishakuwa na besoin kitu nabambia, bananitengenezea vile vyote parce que bananipenda na mimi nawapenda, wanaonyesha mapenzi ya kweli, mapenzi upendo.
Bana tengenezea. Nakupenda. Vyote viko sawa.
Ya kweli.
Okay, vizuri sana. Lakini mie nasema kuna watu walikomante ku ile kipindi tulifanya na wewe. Bakasema sasa mbona mnasema ni mtu wa hip hop alafu anaimba R&B? Yaani wewe sio kwamba una rap lakini uko mkikundi cha watu wa Hip Hop Fire Hunters. Wewe kama vile ungekutana na mtu anakuuliza swali kama hii ungemjibia nini?
Mi yandezichibia. Donc haiko kila kukua mukundi ya hip hop njo kusema ki unafanya hip hop. Et tout comme haiko kukua mukundi ya R&B njo unafanya R&B. Donc magroupe batu banachanganaka.
Ndio. Na magrupe wewe ushaona umuhimu wa kuchangana magrupe?
Ndio, parce que ni kusaidiana.
Aha. Ndio.
Mi ndaiba kwao ile kidogo ya biko naona abo batiba kwangu ile kidogo ya niko nayo.
Sawa. Hivi ulishawahi labda baada ya kuwa magrupe ya hip hop ushawahi labda kufikiria nami kwanza hiyo siku niimbe hip hop labda?
En réalité, mimi napendaka hip hop sana.
Aha.
Surtout rap. Mais je suis pas douée.
Okay, vizuri sana na tumeongea mengi sana lakini umetuambia vingi pia. Niseme kwamba baada ya sasa kufika The Hip Hop Fire Hunters, kuna tumesema kuna vitu umesema kila kitu ambacho ulikikuta pale labda kilikufurahisha, lakini labda pale haukukuta watu ambao labda wanakutegemea labda uwaandikie, yeah. Leo tunataka tuimbe Lala Salama. Rose Muny, mimi sitaweza, niandikie hapa kidogo ya verse ambazo nitaingiza na vitu kama hivyo.
Kuandikia mtu hapana. Au contraire tunasaidianaka njo.
Hapana.
Utawezi kuko na idée mais unaona uko fasi kuko coincé, unaambia mwenzako hapa niko coincé.
Ndio.
Unaona ai. Nasaidianaka njo na maidée, hapana kuandikia.
Hapana kuandikiana. Wewe basha kusaidia maide sana. Mwi yote mamwimbo tunaona unaimba hapa kwetu.
Ndio, batu ni kusaidiana. Ndio, sitajitapa seme kuko fasi mimi naandikaka yote mwanzo mpaka mwisho.
Yote.
Unafikaka tu hatua unafika hapa unaona ai. Naambia mimi nilikuwa pende ikuwe hivi. Au utazifanya hivi. Sawa. Na njoo artiste wewe.
Na kuna baartiste wengine wanakuambia mie hawezi niandikia. Wewe unaweza waambia nini wale wanasema vile?
Mi si wote tunajiandikiaka tu, lakini kuna kwa correction. Juu kitu ni ya bien. Il faut weko pembeni yako akwambie ke ni ya bien.
Akwambie ni ya bien.
Parce que hutaniambia ke shibu tu tunaenda mu studio, DJ hata kwambia to badirishe pale pale mimi nasikia akoko bien kama DJ producer.
Hapo sawa.
Shi wote donc na donc producer anatuambiaka tu pale unaimba gisi haiko.
Anataka. Na ukiimba gisi anataka anakuambia, na ukiimba gisi hataki anakuambia.
We ndio. Ndio gisi inakuwaka.
Sasa we mu The Hip Hop Fire Hunters ukiwa na idea yako, nani mwenye unamkimbiliaga mbio? Mimi hapa niko kwense, nisaidie.
Ah, mimi nakimbilia ku benzangu tu ba artiste.
Bote. Yani hakuna mwenye unazoea sana kwamba fulani ana unajua mu group kuna mtu unasema fulani kiko hapa karibu yangu siwezi haribisha hata kitu hapa.
Watu shibu tuko bandugu na idée yenye ule mmoja atawezi kupatia mwingine atawezi kupatia, donc kwenye uko coincé unaonesha kwa bote juu kila mtu atakia na idea yako, kosa utakia na idea mais haitakuwa cool. Anakwambia ule mwingine anakwambia ah, mnaishia pale kwenye mlipatana nyinyi wote mzuri.
Ndio.
Ndio.
Okay, vizuri sana. Ngoja nirudie na nikurudishe pia tena kwenye ngoma zetu ambazo zimebamba wiki hii hapa, ambako namba 5 ni ngoma ya Follow Bugatti ambayo ni Kamchezo, iliachiwa Aprili 13, 2024, mpaka muda huu ina like 267 na viewers ni K1.7. Namba 4 ni ngoma ya Special Boy OG featuring Beka Flavour ambayo ni Ndo Ifo, iliachiwa Aprili 11, 2024, mpaka muda huu ina like 492 na viewers ni K4.3. Na ngoma ya tatu ni ngoma ya The Hip Hop Fire Hunters ambayo alifanya dada yetu Rose Muny ambayo ni Nampenda, iliachiwa Aprili 13, 2024 na mpaka muda huu ina like K2.1 na viewers ni K5. Ngoma ya pili wiki hii hapa ni ngoma ya French Sijapotea ambayo iliachiwa Aprili 8, 2024, mpaka muda huu ina like 959, viewers ni K5.8. Na aliyebamba sana wiki hii hapa na kufunga wiki ni Gaspar Ingrid ambayo iliachiwa Aprili 14, 2024, ambayo ina K1 ya like mpaka muda huu na K7.3 ya viewers mpaka muda huu hapa, ambako kwenye hii ngoma hapa tulimuona dada yetu ambaye tulikuwa tumesha miss kidogo, Rechopia, alionekana kwenye Ingrid ambayo alifanya na Gaspar kama video queen, na mengi tu yali happen mle. Kwa nafasi yako unaweza kupita kuangalia pia kwenye ngoma zote ambazo tumekutajia hapa, pia ni ngoma ambazo ni za kibabe. Kwa nafasi yako unaweza pita kuangalia. Nampenda ya The Hip Hop Fire Hunters pia imefanya vizuri sana, na French Sijapotea pia imefanya vizuri sana, na mengi sana nimekuhadisia hapa, lakini usichoke tu kuendelea kufuatilia wasanii wetu, na tunakuwa tunakuletea yale matukio ambayo yanakuwa yamebamba kila wiki, na moments ambazo zimekuwa zimebamba kila wiki. Na tulikuwa naye hapa Rose Muny, labda tumrudie kwa kumalizia kipindi chetu ili siku nyingine tuendelee na kipindi chetu. Basi tumemaliza, labda turudilie kwa kufunga kipindi yetu. Uko na vya kuambia wale wenye walituangalia, maana ushawaambia vitu vingi kutokana na tala yako na vitu kama vile.
Ya kubambia. Yaani kuna kusema tu ni merci. Kwa wale wote wenye waliweza suivre chanson yangu.
Merci. Video yako.
Ndio, merci. Ya kabambi sana.
Aha, si tunasemaga mapokezi ya ngoma, sijui naweza isema hapa unielewe, lakini nikisema mapokezi ya ngoma unaelewa.
Mapokezi.
Batu walipokea video yako, uliona walipokea vile venye ulitegemea ama vipi?
Eh bien,
Kwa keire video yako, niseme hivyo labda ka France kadogo.
oh. Donc, kogisi bali accueillir, vraiment, je m'attendais pas à ça. Bana, donc, balini épaté hivyo.
Baliku aha.
Parce que, fatana na gisi niko nouvelle, mais bali suivre quand même.
Aha. Ni kama surprise kwako.
Ndio.
Tulitegemea hivyo pia na makomantere niko kule sasa. Makomantere zimwa mbili, tutajie zimwa mbili zile zilikufurahisha baada ya watu kusuivre vile. Zimwa komantere mbili zile zilikufurahisha ukasema hapa walinifuatilia mzuri hapa.
En fait, mais c'est ma déjà commentaire parce que commentaire hata mimi na commenter kama alipenda kutoka moyo yake siwezi jua. Mais amana napenda tu wafane wote. Na commentaire kwangu haijalishi sana.
Haijalishi sana. Wewe makomantere haikuwa kina kufanya uwe chape na hapa sijafanya bien na vitu kama vile.
Ah, commentaire nikishafatana na commentaire sana ndakuwa découragée parce que mkila kitu kuna bale wa kuunga mkono na waku
Na kuponda.
no.
Okay, naona hata Swahili inaanza kuya, unaanza kuelewa. Biko bien sana. Watu wanaweza taka kujua baada ya Nampenda labda ingine video gani ama wimbo gani ambayo tuisubirie labda kwa Rose Muny yeye kama yeye inaweza ikatoka siku gani ama iko na labda iko huko preparation na vitu kama vile.
Yeah. Na ya Rose Muny peke ngali en préparation. Yeah.
Ushaenda studio,
Aya, tuko napangilia kila kitu.
ushaandika.
Ndio.
Usikose kuandika jina langu. Kwa vitu kama vile sawa, vizuri sana, na nafikiri kwa wewe ambaye umetuangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tulikuwa na dada yetu Rose Muny, na tuseme asante kwa wewe ambaye kila siku unaendelea kucomment video zetu na kipindi chetu cha Zilizobamba. Niseme mwanzo wa kipindi hichi na mwisho, lakini itakuwa tena ni mwanzo wa kipindi kijacho, ili uendelee kupata vitu vizuri vizuri. Na tunaomba sana kwenu mashabiki zetu ambao wanaendelea kufuatilia kipindi chetu cha Zilizobamba, comment yako ya kwamba wapi tumekosea, wapi tumepatia ni muhimu sana kwa kipindi hichi, maana tunataka kufanya maboresho ya kipindi chetu. Kwa ukicomment wapi tumepatia, wapi tumekosea, tunaweza tukafanyia kazi na tutashukuru sana kwa hilo. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Asante.
KASACO TV, we make it happen.